Naomba uniruhusu nitumie jukwaa hili kumpongeza sana Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi. Mheshimiwa Spika, nitumie jukwaa hili kumpongeza sana Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi na kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pili, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jicho lake la mwewe la kuweza kumwona Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Deogratias John Ndejembi kama kiongozi ni kiongozi mahiri sana, ni kiongozi makini, ni kiongozi mchapakazi anayefanya kazi bila kupumzika ili wananchi wa Tanzania waweze kupata manufaa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi as a person ni mtu raimu sana, ni mtu mnyenyekevu sana, Mwisraeli kweli kweli asiye na hiana ndani yake. Mheshimiwa Spika, mimi pamoja na waheshimiwa mawaziri wenzangu nimhakikishie Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, makamu wa rais, kwamba mimi pamoja na mawaziri wenzangu tuko mguu sawa kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi ili kumsaidia yeye kutimiza jukumu lake la kumsaidia Mheshimiwa Rais katika majukumu yake ya kuijenga nchi yetu. Ili ya vijana wetu hatuna hatima njema, hatuna kesho ya taifa letu. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge. Na kuhusu swali, serikali imeendelea kuweka mkazo na nimemwona Mheshimiwa Waziri wa Sekta Daktari Dorothy Gwajima pamoja na sekta zingine ambazo wanashirikiana nazo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatilia mkazo mkubwa sana kwenye jambo hili kwa kuzingatia kwamba hili limebeba hatima ya kesho yetu. Moja ya hatua ambazo tumezichukua ni kubadilisha baadhi ya taratibu kwenye shule zetu hizi za bweni, ikiwemo kufuatilia kwa karibu masuala yanayohusu malezi kwa watoto hasa wanapokuwa katika shule zetu. Lakini hivyo hivyo tumeongeza madawati yanayohusu kusimamia masuala haya ya maadili na masuala ya jinsia katika shule zetu zote ili kuweza kuhakikisha kwamba panapotokea na jambo hili ama panapotokea na uhitaji wa uelimishaji, jambo hilo la uelimishaji liendelee kufanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipita shule moja ya private nikakuta wao kwa kukabiliana na jambo hili wameweka utaratibu wa kuweka kamera kwenye mabweni ya wanafunzi, na kwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali yupo atatusaidia kuangalia kwenye upande wa kisheria kama tunaweza tukaona kuwa huo ndo utaratibu unaofaa kuweka kamera kwenye makazi, madarasa, mabweni ya wanafunzi ili kuweza kukabiliana na tatizo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema mwanasheria mkuu atatusaidia, lakini ninachotaka kukisisitiza ni kwamba hili tatizo analolisema Mheshimiwa mbunge ni kubwa, na zamani tulikuwa tukielezewa tu kwamba tumzingatie sana mtoto wa kike kwa sababu yuko hatarini sana, na kampeni hiyo ikawa kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie bunge lako tukufu kuwaomba Watanzania kwamba sasa tuwazingatie watoto wote, hata watoto wa kiume kwa sasa wako hatarini sana, wako hatarini sana, na pengine hatari ambayo wanaipata watoto wa kiume kwa sasa inaweza ikawa kubwa kuliko hata lile tulilokuwa tunaliona tatizo kwa watoto wa kike. Kwa hiyo jambo hili pamoja na kwamba lina balozi, pamoja na kwamba lina wizara, pamoja na kwamba serikali inasukuma, lakini nchi nzima kuanzia ngazi ya familia, taasisi za dini, taasisi za kijamii, tutambue kwamba hili ni jambo ambalo linahitaji mshikamano wa nchi nzima ili tuweze kukabiliana nalo. Vinginevyo Tutakuwa tunahatarisha hatima ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kama kiongozi wa shughuli za serikali taendelea kufanya uratibu wa sekta hizi zinazohusika pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali ili tuweze kuhakikisha ni namna gani tunaongeza kasi ya kukabiliana na mambo ya aina hii. Na serikali itaendelea kuchukua hatua kali kwa mambo yote yanayokiuka maadili, tamaduni na mila zetu kama Watanzania. Na